Bila shaka shukran jazila kwa kuchagua taarifa hizi za KTN leo wikendi Jumamosi hii. Karibu sana. Jina langu ni Suleiman Yeri na mwenzangu Ishara ni Meresha Uwiti. Tuanze na taarifa ya tanzia. Aliyekuwa mbunge wa Lugari na waziri katika serikali kuu ya enzi ya hayati Rais Daniel Moi, Cyrus Jirongo ameaga dunia. Jirongo alifariki papo hapo baada ya gari lake kugongana ana kwa ana na basi eneo la Karai Naivasha Jumamosi asubuhi alipokuwa akielekea Nairobi. Mwili wa marehemu Jirongo ulisafirishwa hadi hifadhi ya maiti ya Lee jijini Nairobi. Ajali hii ikiibua hisia za haja ya kuharakisha upanuzi wa barabara hiyo. Ken Gashuhi na maelezo zaidi.
Mwendo wa saa 9 asubuhi ya kuamkia Jumamosi eneo la Karai Naivasha, mwanasiasa Cyrus Jirongo alikumbana na mauti yake baada ya kugongana ana kwa ana na basi la kampuni ya Climax. Dereva wa basi hilo Tyrus Kamau anaeleza kuwa Jirongo alikuwa akipita magari mengine yaliyokuwa yakielekea Nairobi kabla ya mkasa huo.
Hiyo mzee aliingia kwa petroli, alikuwa ametoka kwa petroli, ana join barabara, haku give way. Wakati aliona upande yake ya kupanda Nairobi magari imeshikana, alifanya hesabu overtake hizo gari. Sasa alikuja kama ameniingia direct kichwa kwa kichwa.
Dereva huyo alieleza kuwa wazo la kulipisha gari la Jirongo lilimjia, ila kulingana naye hatua hiyo ingesababisha mkasa mkubwa zaidi.
Nilipomuona nikiwa mbali, nikajaribu kukanyaga hiyo gari brake na kulikuwa kumenyesha. Nikaona nitamwaga watu 67. Nikienda kando nitamwaga watu 67. Kwa basi hakuna mtu alipata injury. Niliwauliza wote, hakuna mtu alipata injury. Askari wakawaambia kama iko mtu amepata injury, twende hospitali.
Mwili wa marehemu Jirongo uliondolewa eneo la mkasa hadi makafani ya hospitali ya Naivasha, ambapo familia yake baadaye iliuhamisha hadi Nairobi.
Wakati hatukuwa tumejua ni nani, lakini askari wakati alichukua simu yake akakuta sijui ni wife yake amempigia simu. Alipompigia simu ndio alikuja akaambia wenzake, huyu ni Cyrus Jirongo na pole mzee.
Ajali hiyo imefufua wito wa kuharakishwa kwa upanuzi wa barabara kuu ya Rironi Mau Summit uliozinduliwa mwezi uliopita na Rais William Ruto, sehemu ambayo imekuwa ikigharimu maisha ya mamia ya watu kila mwaka kupitia ajali. Ken Gashuhi, KTN.
Jamii ya wanasiasa nchini imepitia mwaka mgumu.